Mgogoro huo. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameelezea ujasiri wake kwamba Kenya iko kwenye mkondo wa mabadiliko ya katiba kwa nia nzuri ya kuimarisha nyenzo za utawala wa nchi hii. Kauli sawia na hiyo imetolewa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambao amewapongeza wawakilishi wadi wa mabunge ambayo ilionyesha kile anachokitaja kwamba uzalendo. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Odinga ambaye alikuwa anakutana na kundi la vijana kutoka kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi aliendeleza mrindimo wa ngoma ya rege, akisema msafara wa BBI sasa unaingia awamu ya kuupigia debe kupata uungwaji mkono kwenye kura ya maamuzi. Hii ni baada ya zaidi ya kaunti 40 kupitisha mswada wa kubadilisha katiba.
Tunaona mwangaza. Wakenya walizungumza. Kenya spoke through the resolution. Walikuwa wanafikiri ya kwamba Wakenya ni wajinga, ati wao ndio wanajua kuongea na Wakenya, lakini mimi nasema Wakenya ndani yao ni werevu, wanaweza kuja sababu pale wewe unasema hii takataka yako, wanacheka tu, alafu wanakupigia makofi, unafikiri wako na wewe. Lakini when the critical time comes, Kenyans will make the right decision.
Odinga akipigia upatu suala la BBI na manufaa yake kwa ugatuzi, huenda ameanza kuonyesha dalili ya kuwania kigoda cha Ikulu kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Sisi tumesema minimum 35%. It can say, if I'm there, I can make it 40. I can make it 45. I can make it even 55 the way they've done in Nigeria. And a lot of work will be done down there.
Wakati huo wabunge washikadau wa BBI wameanza mpango wa kuhamasisha Wakenya kuhusu suala la BBI kwa matarajio ya kura ya maamuzi.
We are going to have 10 teams who are going to camp in every corner, in every village, in every sub-location of this country, starting 1st of March. And they are going to go to different parts of the country to go and do civic education.
This is today victory of Kenya and Kenyans. So today, the beginning of new modern Kenya, the birth has taken place.
To our courts, before which the legal challenges to the BBI process stands, we beseech you, read the mood of the people, the spirit of BBI, with its message of unity.
Mswada wa BBI sasa utaelekea bungeni kujadiliwa kabla ya kuwasilishwa kuelekea kwa raia kufanya uamuzi kupitia kura ya kuunga au kupinga.
Parliament will communicate officially on how they want to handle the bill. I'm sure the Speaker will give guidance and communication to the members on how the bill will be handled. I'm sure that within 2, 3, 4 weeks, 3 weeks, I don't think we should be still in Parliament.
Wakati huo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikutana na wawakilishi wadi kutoka huko mashariki ya Kenya na kuwapongeza kwa kazi nzuri ya kupitisha mswada wa BBI.
And the real issue is to give development at the grassroots. And that is where the rubber meets the road. I know that others of other persuasions want to say bottom up, but what bottom up experience are you talking about without money? Now, BBI takes this money to the people.
Kalonzo alikutana nao Jumatano katika afisi yake mtaani Karen, ambapo alikuwa mwenyeji wa wawakilishi wadi kutoka kaunti tatu. Jeff Kirui, KTN News.
Naye mbunge wa